Anasema yeye ni nani?
Sasa hapa ni Roman citizen.
Anasema ni Mrumi, sio Roman citizen, Mrumi wa kuzaliwa.
Roman citizen. Tulia. Sawa, hakuna shida. Hakuna shida.
Kwani zamani kulikuwa na citizen?
Haya, ngoja sasa sikiza. Mbona hutaki kusikia?
Sitaki kusikia kwa sababu gani?
Nimesema nimepeana mfano, tulia.
Mimi sitaki mfano.
Haya, sikia sasa.
Maandiko yako wazi.
Sikia.
Umetoa aya, Paulo anasema yeye ni Mrumi. Mimi yeye ni Mwisraeli. Mimi nimetoa aya, anasema ni Mrumi damu.
Sasa haya, usichanganishe vitu mbili.
Asitaki kuchanganyisha.
Usichanganishe vitu mbili. Ya kwanza Rome, sikiza, sikiza.
Imeeleweka.
Sikiza. Warumi, Rome ama Rome.
Mimi sitaki hiyo explanation.
Ah, we tulia, tulia. Si umeuliza swali, nyamaza.
Sijauliza.
Haya, sasa sikiza. Basi wacha nijieleze.
Sijauliza. Wewe ndio umetoa aya.
Wacha nijieleze. Sasa nyamaza. Mimi najieleza hivi. Benjamin.
Abass Online TV yatupa matam ya Uislamu tena kwa nidham. Abass Online TV yatupa matam ya Uislamu tena kwa nidham.
4.
Haya, Wafilipi 3 eti tuanzie 4. Haya, imefika hapo 3 kufikia 4. Walakini mimi ningeweza kuutumainia mwili. Mtu yeyote akijiona kuwa anayo sababu ya kuutumainia mwili, mimi zaidi.
Ndio.
Nalitahiriwa siku ya 8, ni mtu wa taifa la Israeli, wa kabila ya Benyamini, Mwebrania wa Waebrania.
Safi. Ndio.
Kwa habari ya kushika Torati ni Farisayo. Kwa habari ya juhudi mwenye kuliudhi kanisa. Kwa habari ya haki ipatikanayo kwa sheria sikuwa na hatia.
Sasa andiko linatoka.
Ndio.
Ili upinge hili lazima litolewe lingine. Sasa yeye anasema siku ya 8 kama Myahudi wa kabila la Benjamin ametahiriwa.
Sawa sawa.
Sasa mwalimu amesimama, ni andiko ama ni chuki?
Lakini si haya, Mwalimu Abdirazak, kweli maneno huyu jamaa alitairi? Na je, Paulo ni Myahudi? Mambo mawili hapa. Paulo ni Myahudi na je alitairi? Mimi niko hapa kidogo.
Paulo kwanza sio Myahudi. Paulo alikuwa mnafiki, anageuka geuka, akienda kwa Warumi anasema mimi ni Mrumi, akikuja kwa Samaria anaitwa Samaria na haya Warero. Akienda kwa Jerere anasema mimi ni Jerere. 23:6 Matendo ya Mtume. Sawa ya dhiki.
Haya, 23:6 akienda kwa Wakikuyu anaanza ongea Kikuyu.
Unajua obvious mimi Abdurazak, I don't hit around the bush. I hit the nail on the head. Na gongea kwa kichwa mara moja mimi. Sawa ya dhiki. Sawa andiko.
26 ngapi?
23:6 kitabu cha Matendo ya Mtume, Acts of Apostle.
Haya, nimefika hapa. Inasema hivi:
Akikuja Wakikuyu anasema mimi ni Mkikuyu, ndio Mkikuyu ni ndio.
Paulo alipotambua ya kuwa sehemu moja ni Masadukayo na sehemu ya pili ni Mafarisayo, akapaza sauti yake katika ile baraza, ndugu zangu, mimi ni Farisayo mwana wa Farisayo.
Ndio. Na akasemaje? Paulo anasema mimi ni Mfarisayo mwana wa maliza.
Farisayo. Mimi ninahukumiwa kwa ajili ya tumaini la ufufuo wa wafu.
Mpe mic. Sasa ndugu yangu Paulo huwezi kumwelewa, alikuwa anageuka geuka. Akienda kwa wazungu anasema yeye ni Myunani, akikuja kwa Wayahudi anasema kuna haya pia. Ukisoma Matendo 21, 26, 27 anasema tena yeye ni Myahudi. Sasa utaelewa vipi?
Sikiliza, yani nakusikitikia wewe.
Mimi unisinitikie mimi.
Wewe nakusikitikia. Paulo akiwa hapa ni nani walikuwa wanaongoza ulimwengu? Paulo akiandika, dunia ilikuwa chini ya mamlaka ya nani?
Ati nani? Paulo akiandika mpe mai.
Ah, ilikuwa mamlaka ya nani?
Sina inakujibu.
Wacha kupeana mic. Ilikuwa mamlaka ya nani?
Sasa mimi siwezi kujibu na akili yangu ndio mimi sina kujibu na andiko.
Mamlaka ilikuwa ya nani?
Mamlaka ilikuwa ya nani? Mwalimu anauliza mamlaka ilikuwa ya nani? 21, 27 Matendo ya Mtume. Mimi natoa andiko tu.
Kesi ndogo.
Kesi ndogo tu ya kale wala mara ya aniga maisha. Wuxuu weydiinayaa soo aydina bixi ma walaal. Ha.
21:27.
Maskax ma isticmaalaya aniga? Hapana. Aha.
Basi zile siku 7 zilipokuwa karibu kutimia, Wayahudi waliotoka Asia wakamwona ndani ya hekalu,
Ndio. Angalia, hawa ni Wayahudi wamemwona Paulo ndani ya hekalu. Endelea.
wakataharakisha watu wote wakamkamata,
Wakamkamata hiyo Paulo, ndio?
wakapiga kelele na kusema, enyi waume wa Israeli,
Enyi waume wa Israeli. Paulo alikuwa katikati ya Waisraeli. Alikuwa na Waisraeli. Ndio nikakwambia Paulo ni mnafiki. Mnafiki wewe. Akiwa kwa Waisraeli anasema yeye ni Mwisraeli. Akikuja kwa Kikuyu anasema yeye ni Mkikuyu. Akikuja kwa Wasomalia anasema andika Somalia na hai. Sasa unashindwa.
saidieni.
Huyu ndiye mtu yule afundishaye watu wote kila mahali kinyume cha taifa letu
Angalia, alikuwa anafundisha kinyume cha taifa ya Waisraeli. Endelea. Unasema anatawala.
na Torati na mahali hapa.
Endelea.
Tena zaidi ya haya amewaingiza Wayunani katika hekalu,
Anawaingiza Wayunani katika hekalu.
akapatia unajisi mahali hapa patakatifu.
Mpe mic. Hao ni Wayunani walikuwa wanatawala.
Nilitoka Filipi.
Ndio.
Nilitoa Filipi 3.
Ndio.
Paul akasema mimi ni kutoka kabila la Benjamin. Sawa sawa. Moja ya ile 12.
Ndio.
Nilikuwa nangoja mtoe andiko iseme Paulo sio mwana wa Israeli. Sawa sawa.
Ni Mrumi Paulo, mpe huyo.
Katika tulia tulia.
Paulo ni Mrumi.
Katika ile 12 ametoka Benjamin na ameshikana pale bila andiko ya kupinga. Hiyo ni kwanza. Nikasema wakati Paulo yuko duniani tuko chini ya Roman Empire. Sawa sawa.
Sawa sawa.
Tukiwa chini ya Roman Empire, sisi wote tuko chini ya Rome. We are the citizens of Rome.
Then
Sawa sawa. Kwa hivyo Paul kusema ya kwamba I am a Roman citizen ni kwa sababu ya milki ambayo inatawala ulimwengu.
ne. Ilikuwa inatawala.
Sawa sawa. Sisi wote tukichukuliwa hapa na Amerika ikuwe ndio inatawala Afrika, tulikuwa British. Sawa sawa. Kenya ilikuwa nini? Kenya ilikuwa British colony kabla ya 1963.
Kenya ilikuwa Kenya. Hapana. Hao ni colonialism.
Tulia, tulia, ndio nakwambia.
These are the colonialism government. Ngoja kidogo.
Sikia, sasa ukikuwa Kenya,
Hatukuwa citizen wa British.
wewe sikia, sikiliza, sikiliza.
We were just Africans, we were Kenyans. Ngoja kidogo. Walikuja kutucolonize. They came here to colonize us. But we are still Kenyans.
Nilikuwa na ngoja.
Walikuwa ngoja ngoja. Hawa walikuwa tu wa Kenya, hawakuwa British hawa. Ni chini ya utawala.
Sikiliza.
Utawala tu ulikuwa ni wa British.
Tulia.
Lakini hawa walikuwa ni Waafrika, wa Kenya.
Sawa, hata sawa, sikiza.
Waje kubadilisha wewe. Ngoja kidogo.
Paul amesema, Paul tulia.
Jose, wewe unanihepa kwa maneno yako. Wewe kwa maneno yako mingi unatoroka. Hapa uliuliza kama Paulo wapi alikutahiri. Si umeuliza mbona amekutahiri wewe?
Andiko imetoka. Number 1, Paul ni Israel. Paul ni Benjamin. Sawa sawa. Number 1. Hiyo hamjapinga. Ya pili akasema siku ya 8 alitahiriwa. Hata saa hii hakuna mtu amesikia opposite. Unajua shida yenu na Paul ni kwa sababu katika mitume hakuna mtu amempita. Hiyo ndio shida ya Waislamu na Paul. Hakuna mtu amempita.
Haya, tulia. Usiongee peke yako.
Kama ni kuandika, tulia, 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 tulia.
Ngoja kidogo Jose, Jose. Haya.
Kama ni kuandika vitabu, New Testament 13 ni ya Paul. 3. Sawa sawa.
Sawa, sawa.
Kama ni kuzunguka ulimwengu, kama ni kuzunguka ulimwengu kutoka Israel hadi Rome, Asia Minor inaitwa Turkey leo, Paul ndio amefanya hiyo kazi. Sawa sawa.
Sasa nikuulize kidogo.
Sasa shida yenu ni kwa sababu Paul is the greatest evangelist, ndio mko na chuki na yeye.
Tulia sasa, umeongea.
Toa andiko hajatahiri.
Ngoja nimekusikiza. Sasa wewe unataka kutuambia hapa, unataka Waislamu uwalazimishie wamkubali Paulo kama mtume? Unataka hivyo?
Hata hakuna pahali tunataka mfuate Paul, hakuna pahali. Ile tumesema usisimame hapa kudanganya watu mambo ya Paulo.
Haya, mpe huyo mic.
Wewe umesema hajatahiri, toa andiko.
Mpe huyo, mpe mic. Mwalimu, Galatia 5:2 anasema asijitahidi toa andiko. Nitatoa. Kwani unaniuliza mimi andiko? Wewe unauliza Muislamu andiko? Si nitakutolea tu Galatia 5:2.
Haya,
Daktari wa Paulo, Paulo hakutahiri bwana, alikuwa na hiyo ugomvi wake bwana. Paulo hakutahiri.
anasema hivi, tazama, mimi Paulo nawaambia ninyi ya kwamba,
Tazama. Asikize vizuri Jose, usiende sokoni. Huyo ni Paulo anaongea. Anasema mimi Paulo nawaambia kwamba
mimi Paulo nawaambia ninyi ya kwamba
mimi Paulo andika Paulo nawaambia kwamba wahidishaga ya Mkitahiriwa nyinyi kina Jose.
mkitahiriwa Kristo atafaidia neno.
Mpe maiki. Huyo ni Paulo. Ngoja usicheke ya sasa nini?
Yaani Kiswahili inawasumbua.
Oh, bwana Paulo Jose, wakati wewe unaongea, ngoja, wakati ulikuwa unaongea, mimi nilikuwa nasikiza.
Mko na shida. Mko na shida.
Si nilikuwa namsikiza. Unaniambia ni nyamaze. Sasa nimetoa andiko. Sasa Paulo anasema nisikize. Nyinyi mkitahiriwa, Kristo hatawafanya nini?
Oh, niongee.
Anakuuliza jibu tu andiko. Paulo anasema mkitahiriwa nyinyi Kristo hatawafanya nini?
Sema hata wafaidi.
Kwa hivyo anasema ya kwamba nyinyi hamfai kufanya nini?
Anaambia watu wa mataifa hawafai kutahiriwa.
Kwa hivyo wewe hufai kufanya nini? Aka ngoja kidogo.
Sikiliza sasa.
Wewe hufai, ngoja.
Sasa wacha nijibu swali.
Ngoja kidogo. Sasa usiepe. Paulo anasema nyinyi mkitahiriwa Hamfai katika nini?
Ngoja Abdurazak, swali ilikuwa nini?
Hapo hapo kutahiriwa.
Swali ilikuwa nini? Ngoja, swali ilikuwa nini?
Unahepa swali, rudia tena.
Swali ilikuwa nini?
Rudia tena, wewe hapa.
Paulo, sio mataifa. Paulo.
Rudia tena.
Mimi nimetoa Filipi, wewe toa yako.
Waislamu anaogopea 5:2.
Haya, 5:2 narudia tena.
Waislamu tena anaogopea, anahepa tena, anauliza swali ilikuwa nini?
Joseph Kitairi nimetairi.
Jose, umeuliza mwenyewe, unauliza tena swali, unabadilisha swali.
5:2.
Ati swali ubadilwa hada, swali ubadilwa. Sema,
Tazama, tazama, mimi Paulo naambia ninyi ya kwamba
tazama, mimi Paulo naambia nyinyi ya kwamba kina Jose, nyinyi mkitahiriwa.
mkitahiriwa Kristo atafaidia neno.
Mpe maiki, jibu hiyo swali.
Yaani kwanza si umeniambia nijibu.
Ngoja, ni mimi nimetoa andiko. Ni mimi nimetoa, wacha nikuulize. Wewe unamfuata Paulo na unasema Paulo ni nabii wako. Sasa huyu nabii wako kama unamwamini, anasema nyinyi mkitahiriwa, including you, Kristo hata afanya nini?
Sasa wacha nijibu swali. Sasa kwanza naona kuna shida hapa ya Kiswahili.
Jibu.
Tulia, tulia.
Sitaki kujifunza Kiswahili.
Mimi niliuliza swali.
Paulo anasema nyinyi mkitahiriwa Kristo hata wafanya nini?
Swali langu lilikuwa, sikiliza. Tulia.
La ilaha illa Allah.
Tulia. Mimi nilisimama hapa, mwalimu ambaye aliketi alisema Paulo hakutahiriwa. Nikasema hata kama mnachukia Paulo, usisimame hapa kudanganya watu. Nikatoa Wafilipi 3:4, Paulo anasema siku ya 8 mimi kama Benjamin Israel nimetahiriwa. Sasa wewe ukatoa Wagalatia 2 ambayo inatokana na Matendo ya Mitume 15 ya kwamba watu walikuwa wanazunguka wakisema kama haujatahiriwa hauwezi ukaokoka. Kanisa likasema, tulia, kanisa likasema mambo ya kuokoka yameandikwa katika Matendo ya Mitume 15. Sawa sawa, ukitaka tuende huko.
Kidogo kidogo Jose, unaongea sana.
Hakuna andiko umetoa kuthibitisha dai lenu.
You are talking too much. Kidogo tu.
Mimi si toa andiko, toa andiko tufunge hii mada.
Nisikize Nisikize andiko Jose.
Toeni andiko tuachane na Paulo.
Nisikize. Unaamini ya kwamba Paulo aliandika injili yake? Kuna injili aliandika ama hakuandika?
Paulo ameandika waraka New Testament 13.
Kuna injili yake ama hakuna?
Nani Paulo?
Wewe, I'm asking you, if you don't know, you know to say I don't know, that is an answer.
Wachana na Injili. Tunaongea wewe unatetea nini? Unatetea nini? Mwalimu aliketi ndio amekuwekea kwa hii.
Do you know or not?
Huyu amekuweka kwa shida. Wewe unajibu swali ambayo hujui alitoa.
Nyuma anasikia na mic.
Mpe mic. Mpe mic.
Wewe unajibu swali haujui yule alitoa wapi.
Wewe mpe mic ya mpe mic.
Wewe toa andiko, Paulo hajatahiri, tufunge hiyo mada, tuingie kitu kingine.
2:7 Galatia mwalimu, 2:7 Galatia tumalize. Wewe unahepa, nimetoa andiko unaruka.
2:7.
Sasa ruka hii. Ruka hii mwalimu.
Huyu anatetea Paulo kutairiwa. Paulo anasema hata mkinitetea ni bure, ninyi msitairi. Sasa ni nini?
Sasa kama wewe bado hujatahiriwa.
Ufuate mambo yake ukae hivyo.
Kaa hivyo usitahiriwe.
Ngapi? Ngapi mwalimu?
Kaa hivyo usitahiriwe 2:7.
Inasema bali kinyume cha hayo,
Bali kinyume cha hayo Paulo anasema.
walipoona ya kuwa nimekabidhiwa injili ya wasiotahiriwa, walipoona ya kuwa nimekabidhiwa injili ya wasiotahiriwa.
Rudia tena. Mpe maiki. Paulo anasema alikadhibiwa injili ya wasio nini?
Hii ni wasio mataifa,
Waislamu jamani.
Basi
Wewe jibu swali.
Gentiles, mataifa wasiotahiriwa,
Mpe mic. Huyu.
wewe umetairi.
mataifa.
Mpe mic, mpe mic.
Na hata wewe uko hapo, hata wewe uko hapo.
Mpe mic. Mpe mic.
Mataifa, Gentiles ni yoyote ambayo yuko Israel.
Wewe ukitaka kuuliza swali ujibu, hutaki kujibu.
Ndio hiyo nimekujibu.
Wacha nirudi kwa mwenyekiti wa hadha.
Wewe toa andiko, toeni andiko ya Paulo.
Asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Jose,
Mwalimu Salim, nasema hivi, mimi sikia, naweza kuwa nachukia Muhammad, lakini nikisimama kuongea sitadanganya mambo ya Muhammad hata kama simpendi.
wewe sikiza kwanza, si unisikize.
Sawa sawa.
Mara ngapi unadanganyananga hapa?
Nimesema hata kama sipendi Muhammad, sitasimama hapa kuongea mambo ya Muhammad ya uongo.
Sawa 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 kweli. Wacha nithibitishe.
Sawa?
Wacha nithibitishe urongo.
Tulia, tulia.
Wacha nithibitishe urongo wako. Unaamini Muhammad ni mtume?
Nani mimi? Tulia kwanza, tulia. Nimesema hivi. Sikiza sikia, sikia.
Ili ujue Mungu anasema Muhammadu Rasulullah. Kul ya ayuha nas inni rasulullah ilaikum. Wewe unaamini Muhammad mtume?
Tulia. Nimesema. Sawa, wacha nijibu swali yako.
Haya.
Wacha nijibu swali. Nimesema mimi hata kama nachukia Muhammad, sitasimama hapa kusema uongo kinyume cha Muhammad.
Asante sana.
Sawa?
Asante sana.
Tulia, nikasema hivi. Huyu mwalimu amesimama akasema mambo kinyume ya kwamba Paulo hajatahiri na mambo mengine mengi. Mimi nikatoa tu andiko moja.
Sawa, mimi nimekuelewa.
Nikasema toeni kwa Biblia. Hivyo tuongee ukweli.
Nimekuelewa, nataka kurudi. Na tunataka kurudi.
Tufunge hiyo.
Wewe tufunge chapter.
Sawa, tumefunga hiyo.
Kwa hivyo wewe huwezi kusema juu ya Muhammad nini?
Mambo ya uongo.
Very good.
Good.
Unaamini Muhammad mtume?
Sasa kwangu, kwa sababu najua ishara ya nabii wa ukweli na wa uongo, siwezi amini.
Asiyakuuliza, siyakuuliza hiyo. Sasa sisemi takbiri.
Siwezi amini. Hiyo si uongo. Hiyo si uongo.
Takbiri.
Niko na sikiza, mimi nathibitisha. Nathibitisha.
Jose.
Mimi nathibitisha.
Jose.
Umeuliza
Jose, be calm. Unajua mimi mwalimu wa nasari na wewe unanikipeleka university.
sawa. Haya, sikia.
Twende tu taratibu.
Sawa, twende taratibu.
Ilikuwa issue ya Paulo.
Good.
Huwezi kusema hiyo, ukitaka tutaijadili, itakuwa swali.
Yes. Yeah.
Je, unataka kudhibitisha Muhammad si mtume, si ni kweli?
Ndio nimesema hivi.
Lakini kwa ukweli ukitangaza unasema Muhammad si nani?
Sawa, sikiza.
Unasema Muhammad si nani?
Muhammad kwangu, sikiliza ndio sasa nijibu.
Sio kwako, unasema Muhammad si nani?
Sawa. Muhammad sio mtume wa Mungu wa kweli na niko na thibitisho.
Ndio. Kwa hivyo kuna mitume, asante. Kwa hivyo kuna mitume wa Mungu wa urongo na kuna mitume wa Mungu wa ukweli.
Sio hivyo. Kuna mitume wa ukweli. Hii hapa hapa kuna wa ukweli na wa uongo.
Sawa, sawa, sawa.
Na mimi niko na sasa ndio nikasema ukisema kitu ya Paulo, ukisema kitu
Asante. Mfano sawa. Unanipoteza. Narudi kwa hiyo swali. Nataka unitolee kwa Biblia nabii wa uongo na ukweli.
nitoe
Ukasema Paulo alitairi siku ya ngapi?
siku ya 8.
Je, Warumi wanatairi?
Ngoja kwanza.
Subiri. Wachana ubishi. Kama ni hivyo nitakupa mwalimu mbishi.
Ngoja kwanza. Sawa, sio mimi nimesema.
Asante, nakuuliza, subiri.
Please, please, usiseme mimi.
Nakuuliza swali. Warumi wanatairi?
Sikiliza. Andiko ya kwamba Paulo, sikiza.
Sio Paulo, nauliza Warumi wanatairi?
Wewe unaandikwa watairi.
Sasa hiyo ni kama ubishi.
Ndio nimekuambia Paul ni Israel.
Mimi
Benjamin
sijauliza hivyo. Nauliza Warumi wanatairi?
wanatairi.
Wanatairi.
Ndio.
Warumi.
Ndio.
Warumi wanatairi.
Ndio.
Una andiko?
Si wewe unaandikwa watairi.
Kwa hivyo huna.
Mimi niko na andiko Paul
Na Paulo unasema ni Mwisraeli Binyamin?
Benjamin siku ya 8.
Mpe huyo.
Wapi?
22:27 Matendo ya Mitume. Mnafiki wewe na Paulo wako. Nyote wawili mnakwenda motoni.
Tena huyu ataungota kuliko Paulo mwenyewe.
Eh?
Matendo
Paulo amesema amepewa injili asiyotahiri. Ukitaka kujua mnafiki wewe umetairi. Na unasema unamfuata Paulo mtume. Tena sijui ni mtume wa nani.
ni mtu wa Mafarisayo.
Alafu unakuja hapo una ishu mbili umejenga ya Muhammad unataka kudhibitisha na unataka kunipa kwa Biblia kuna nabii wa urongo na nabii wa ukweli. Nataka sasa unipe. Unafikiri mimi ndio nilikwambia wewe Mkristo? Alafu Waswahili wanasema akili ni nywele, nikufanyie. Twende mwalimu.
Jemadari akaja akamuuliza, niambie, u Mrumi?
Ndio. Ehe. We Paulo niambie we Umrumi?
Akasema
Akasema ndio.
ndiyo.
Ehe, tena endelea maliza.
Inaendelea kusema, jemadari akajibu, mimi nalipata wenyeji huu kwa mali nyingi.
Ndio. Mimi nalipata wenyeji huu kwa mali nyingi.
Paulo akasema, na mimi ni Mrumi wa kuzaliwa.
Paulo akasema na mimi sema hivi.
Sasa kwanza tuende hivi. Tuheshimiane tafadhali. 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 Atiwe kama mtu ana nywele, tafadhali.
Hapa ni heshima, pole basi.
Tukue heshima tu.
Nimesema Waswahili wanasema akili.
Sasa unamaanisha nini?
Mimi nasema amesema akili nywele, maana yake akili unaweza kuwa uko nazo mingi.
Sasa sikiza hivi sasa.
Unajua nimesema hivyo kwa sababu wacha nieleze wazi ili usikasirike.
Sawa, naelewa. Sawa, naelewa.
Unaona mimi nimepata accident, nywele zangu zimepungua. Sasa wewe una zako zote. Sasa tuwezi toshana akili.
Sasa sikiza hivi.
Ndio nikasema Waswahili wanasema akili ni nywele, maana una akili nyingi kunishinda.
Sasa mimi sina nyingi kukushinda maandiko.
Kwani wewe kuna nywele zako zimepotea?
Sasa sikiza hivi. Sasa sikiza. Paulo number 1, yeye ameji-identify katika Israel, yule Yakubu ametoka Benjamin. Sawa? Siku ya 8 mambo yake ndiyo hayo, tik. Wakati Paul ako hapa duniani na Yesu ako hapa, Rumi ndiyo inatawala. Na nikapatiana mfano na Kenya.
Amna. Ukinipa andiko Warumi walikuwa na tawala, naenda siku tatu utaniona mpaka Monday.
Tungoje. Sikiza, tulia, tulia, tulia. Si ako mbele ya Agripa.
Asisubiri.
Alikuwa mbele ya Agripa.
Asante.
Ako mbele ya Felix.
Ndio.
Hao ni akina nani? Hao ni watawala.
Anasema mimi, Agripa anasema mimi nimepata uraia ili nitawale kwa pesa?
Ndio. Good, kwa pesa. Sasa huyu kutoka Rome, tulia.
Kwa pesa? Kwa pesa? Subiri. Kwa pesa?
Ndio.
Sawa, sikiza, sikiza.
Rudia tena. Sikiza statement alafu ujieleze.
Ngojea.
Wacha arudie.
Labda hujaelewa.
Alafu nikuache mic ya kwako. Sikilize tu. Alafu sasa utueleze.
Na watu pia wanasikia.
Wewe unaenda kotini alafu umefika mbele ya jaji unataka kutetea bangi, si utafungwa?
Ha?
Jamani, utafungwa ufungwa? Ya tunaenda bangi unataka kutetea, unajua bangi unakuwa wajakoa. Wewe utafungwa. Soma alafu mpe mic tumsikize.
Alafu lawyer mtu anasema nimeiba, nakiri, lawyer anatetea ati hajaiba. Inaendaje? Haya, Paulo msikilize mwenyewe.
Sikiza kwa kinywa chake mwenyewe alafu tueleze.
Jemedari akaja akamuuliza, niambie, Mrumi?
Jemedari akaja akamuuliza Paulo, ehe, we Umrumi?
Akasema ndiyo.
Akasema ndiyo.
Jemedari akajibu, mimi nalipata wenyeji huu kwa mali nyingi.
Jemedari akajibu, mimi nalipata wenyeji wa Urumi kwa pesa mingi, kwa gharama kubwa.
Paulo akasema, na mimi ni Mrumi
Paulo akasema, na mimi Rumi wa kuzaliwa. Mpe.
Sasa shida iko wapi?
Hakuna shida. Unaona eh? Oh, subiri.
Sasa tulia.
Hakuna shida kwa sababu kule alisema yeye ni nani?
Sasa wacha nikueleze.
Kule alisema yeye ni nani?
Amesema Benjamin, Israel.
Alisema yeye Israeli, si ndio? Na hapa anasema yeye ni Mrumi wa kufanya nini?
Ninakwambia. Good kuzaliwa. Sasa hapo ndio naona hapa sasa sikiza, hapana, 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 sikiza.
Tunaona kesi imeisha. Kesi imeisha. Kesi imeisha. Uchungu ni wa nini?
Nimesema mimi sina uchungu. Yaani mimi nikiwa na ukweli nasumbuliwa na nini? Ukweli uko hapa.
Ukweli uko tushapata ukweli.
Nimesema hivi, wewe ndio hutaki kuelewa.
Asante. Mimi sitaki usinieleweshe.
Sikiza, nimesema hivi. Ngoja, sikia, Sali, tulia.
Umetoa aya, yeye anasema yeye ni nani?
Mimi nimesema katika Wafilipi Benjamin Israel.
Mkiniamini Mwisraeli.
Safi.
Na hapa anasema yeye ni nani?
Sasa hapa ni Roman citizen.
Anasema ni Mrumi? Sio Roman citizen, Mrumi wa kuzaliwa.
Roman citizen. Tulia. Sawa, hakuna shida. Hakuna shida.
Kwani zamani kulikuwa na citizen?
Haya, ngoja sasa sikiza. Mbona hutaki kusikia?
Sitaki kusikia kwa sababu gani?
Nimesema, nimepeana mfano, tulia.
Mimi sitaki mfano.
Haya, sikia.
Maandiko yako wazi.
Sikia.
Umetoa aya, Paulo anasema yeye ni Mrumi. Mimi yeye ni Mwisraeli. Mimi nimetoa aya, anasema ni Mrumi damu.
Sasa haya, usichanganishe vitu mbili.
Asitaki kuchanganyisha.
Usichanganishe vitu mbili. Ya kwanza Rome, sikiza, sikiza.
Imeeleweka.
Sikiza. Warumi, Rome ama Rome.
Mimi sitaki hiyo explanation.
We tulia, tulia. Si umeuliza swali, nyamaza.
Sijauliza.
Haya sasa sikiza. Basi wacha nijieleze.
Sijauliza. Wewe ndio umetoa aya.
Wacha nijieleze. Sasa nyamaza. Mimi najieleza hivi. Benjamin ni kabila. Benjamin ni kabila. Amezaliwa na Yakubu ambaye ako na watoto 12, na katika Benjamin Paulo akatokea. Sawa sawa, kama Mluya, Mkikuyu, Msomali, Mkisii. Tunaongea kabila. Lakini huku juu kuna taifa. Kuna Kenya, kuna Somali, kuna Rome. Sawa sawa. Sasa wewe ni citizen wa Kenya ama citizen?
Mimi si citizen na wewe.
Tulia, tulia, tulia sasa sikia.
Usiniandikie.
Nyamaza, nyamaza.
Mimi sio citizen wa Kenya.
Sawa. Tulia.
Mimi sio citizen, nasema hamna mpumbavu wala mshenzi. I'm not a citizen, I'm indigenous of this country. I'm not a citizen.
Nyamaza. Ni mimi naongea.
Wewe usitake kuniambia mimi citizen?
Ni mimi naongea. Sasa tulia.
Wazimu wewe.
Sasa tulia.
Mimi citizen.
Sasa wewe ni
Na wewe nitakushtaki kuniita citizen. I'm not a citizen of Kenya.
nyamaza. Nyamaza.
I'm indigenous of this republic.
Sasa Paul, sikiza.
Anataka kunifanya citizen ndio munipeleke watoto wangu waende vetting. Hiyo sitaki.
Sasa ndio mimi namaliza hivi.
Twende.
Msimix vitu mbili. Ya kwanza kuna kabila.
Hiyo sio kabila. Hatuzungumzi. Israeli ilikuwa ni taifa.
Haya, nyamaza sasa.
Israeli ilikuwa ni taifa. Usitake kunielewa.
Nikarudi nikasema hivi.
Na hakuna mahali utuambie basi kuna wakati moja taifa la Israeli lilikuwa Roman, walikuwa Roman citizen.
Haya, sikia.
Toa hiyo andiko.
Good, good. Sasa sikiza. Sikiza sasa. Wakati nyamaza, nyamaza, bado nakujibu swali yako, sikiza.
Uliza swali, hiyo tumemaliza. Uliza swali.
Mimi namaliza hivi.
Sijauliza swali. Mimi nimetosheka.
Wakati Paul ako duniani, Israeli hiyo unataja kama taifa walikuwa chini ya mamlaka ya Rome.
Kwani sasa yako mbinguni? Ya Roma ama Giriki?
Medo-Persia ilikuwa imeshatoka, Greek imetoka na Alexander the Great ametoka, Rome ikaingia.
Asante.
Wameanza na Babylon, wakakuja Greek, wakakuja Medo-Persia, Greek, Rome ikakuja.
Andiko. Andiko.
Hiyo ni history. Watu wamesoma, hauwezi ukawachanganisha.
Kwa hivyo sio maandiko.
Lakini umetoa mitume, Matendo ya Mitume, Felix anaongea, Agripa anaongea, anaongea kama nani? Felix na Agripa wakiongea, Katika Matendo ya Mitume ambayo umetoa wanaongea kama nani?
Si wanaongea kama watu ama walikuwa wanyama?
Watu wa akina nani? Akina nani?
Warumi.
Akina nani?
Warumi.
Sasa Warumi wanafanya nini kwa Biblia?
Eh?
Wanafanya nini kwa Biblia?
Ati wanafanya nini?
Ni kwa sababu utawala ulikuwa chini
Hiyo nimesema ni history.
na sio Israeli peke yake.
Hakuna.
Hata hiyo unaita Turkey, Asia Minor, wote walikuwa chini ya Rome.
Hakuna. Boss. Boss.
Ndio Rome itoke, Byzantine ikuje, alafu ya mwisho ikuje ya Waislamu.
Boss. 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 Boss, hii mambo yako hayana misingi, hayana mashiko. Mpe arudie alafu tumalize ulete swali.
Hiyo tumalize.
22 27. Rudia tu na mimi sisemi chochote na siongezi.
Haya.
Ati alikuwa anaongea kama nani?
Labda ile acha nimsomee neno hii neno.
Neno.
Nasema hivi, ndio labda ataelewa.
Ndio.
Yule jemedari akaja akamuuliza Paulo,
Yule jemedari akaja akamuuliza Paulo, niambie,
niambie, wewe ni raia wa Rumi?
wewe ni raia wa Rumi? Are you a citizen? Akasema I'm indigenous.
Paulo akajibu, naam, hakika ndiyo.
Ndio.
Ndipo yule jemedari akasema, mimi ilinigharimu kiasi kikubwa cha fedha kupata uraia wangu.
Ndio. Ndio.
Paulo akasema, lakini mimi ni raia wa Rumi kuzaliwa.
Lakini mimi wa kuzaliwa. Jamani, hapo kuna kesi. Ndugu zangu semeni, kuna kesi hapo?
Amna. Case closed. Kuna swali lingine?
Mpe. Mpe.
Huyu ni msomaji tafadhali. Ama arudi huko mlete mwingine. Sasa mimi nadhani hiyo imeeleweka.
Swali.
Swali inaingia. Tusome katika Hesabu 12:6.
Ndio.
Kama sijakosea 12:6.
12:6 nikupe mwalimu sawa sawa.
Ni wewe unajibu.
Unataka mimi?
Wewe ndio unajibu hiyo.
Kwa sababu umeona mimi ni soft eh?
Hapana, wewe ndio umeuliza. Swali unajibiwa.
Sawa. Mimi nataka kushuka tu.
12:6.
Nifanye kweli nishuke. Nimpe mwalimu. Mimi mwenyekiti tu, sijui mwenyekiti wa mhadhara. Yaani kwa leo. Alafu Hasani ameenda wapi? Hasani amekimbia. Hassan Mohamed Farah ameenda wapi? Ule hata mtaingia peponi mkimwangalia pia mkute ametoka. Sio ameenda wapi?
Hesabu 6:12.
Changamka.
Haya, nimefika 6:12.
Ndio.
Anaambia ni ngoje. Niendelee tena. Ningoje ama niendelee? 12:6. Haya. Hesabu 12:6. Nasema hivi, kisha akawaambia, sikizeni basi maneno yangu. Akiwapo nabii kati yenu, mimi Bwana nitajifunua kwake katika maono, nitasema naye katika ndoto. Sivyo ilivyo kwa mtumishi wangu Musa, yeye ni mwaminifu katika nyumba yangu yote, kwake nitanena mdomo kwa mdomo.
Mpe.
Mungu anasema kama kuna manabii kati yenu, naongea nao kwa maono na katika ndoto. Dreams and visions. Hawa ndio manabii wa Mungu.
Eh?
Hawa ndio Mungu anasema kama kuna nabii ndani yenu, nitaongea na yeye kupitia ndoto na maono. Dreams and visions. Lakini Musa naongea mdomo kwa mdomo. Sawa? Ishara ya nabii wa ukweli wa Mungu. Sasa Muhammad ndio ingie kwa manabii wa kweli wa Mungu. Wewe una andiko, Mungu amemuongelesha hivi. Maono na ndoto.
Asante, nitakuja kwa hilo.
Mdomo kwa mdomo.
Asante 48 nitakuja kwa wewe. Mpe mic ya kwako. Kwanza mpe. Hebu nionyeshe, umesema katika Biblia kuna manabii wangapi?
Mungu kuna manabii wa kweli na wa uongo.
Sasa nithibitishie katika Biblia nabii mmoja wa uongo.
Nabii wa uongo, nikuthibitishie.
Hivyo tu. Moja tu au wawili.
Manabii wa uongo. Haya, wacha nikupeleke katika kitabu cha Mathayo,
Ndio.
Timotheo wa kwanza 3. Kwanza tuanzie pale.
Tatu ngapi? Sawa. Very good. Nataka unithibitishie nabii mmoja wa urongo ndani ya Biblia.
Haya. Gani? Bado haja decide. Gani? Timotheo wangapi wa kwanza? Timotheo wangapi? Wa pili, wa kwanza? Wa kwanza 3.
Mimi wajua nilijizuia kabisa kuwa najadili mada ya Paulo kwa sababu kwanza Paulo sio mtume, Paulo ni mwandishi. Wala Paulo hakuna mahali anasema ametumwa na Mungu, anasema aliona Yesu vision. Anayetuma Mungu ni mitume. Huenda sipendi mada ya Paulo kwa sababu hawezi. Ukiona hata mtu anasema kati ya Muhammad na Paulo, huyo utakuwa ni mtu taira. Unakwenda kulinganisha kansela na rais, utafungwa. Eh?
Jamani, unaweza linganisha kansela na rais?
Haiwezekani.
Si utafungwa?
7:15. Wenyewe wana manabii wengi na waangaliangi hao.
Paulo anasema kwa sababu ya urongo wangu mimi Paulo. Nini tena?
7:15.
Umependua hiyo nini? Umeipendua hiyo. Rudisha hiyo.
Miaka 100 kutokea leo utasikia hata Pastor Wora alikuwa mtume wa Mungu wa ukweli.
Rudisha. Na atawekwa kwa Biblia tu. Biblia itakayotoka 2030 itakuwa na ni David Owuor ni prophet, alikuwa Kenya.
Ataweka kwa Biblia. Hiyo tushawazoea.
Nimeona jamani, mmeona kilipu ingine Ndacha, kuna mtu anaitwa Francis Ndacha aliingia kwa mtandao anasema Qur'ani si kitabu cha Mungu. Oh, Uislamu sio dini ya Mungu. Nikamtolea challenge. Aulize, akasema hakuna mtu anaweza jibu maswali yangu, niletee hata Zakir Naik. Aletewe sio Ahmed Deedat, tulete. Nikaangalia kizungu yenyewe ajui atajadilije na Zakir Naik. Inna lillahi, he cannot construct even a single sentence. Anataka kujadili na Zakir Naik. Daktari kwanza is a professional doctor qualified, yani profession yake ni daktari, daktari wa kutibu watu. Kisha akaingia katika comparative religion, anatesa dunia. Ati mtu kama Francis Ndacha hata class 4 kama mimi hajafika, ati anataka kujadili Zakir Naik. Inna lillahi. Nikatoa challenge, nikamwambia mimi niko tayari, maswali yako wachana na Sheikh Ibrahim, wachana sijui na Yusuf Ismail, wachana na Dr. Zakir Naik. Mimi sio ustadhi, sio shekhe, sio chochote. Na kuomba tunialike kwa studio yako, hiyo maswali uulize, mimi nitajibu moja kwa moja bila haraka, sio mjadala. Wewe uliza maswali ambayo unasema, mimi nitakujibu. Siku ya tatu kitu alichokifanya, alienda akatoa video, wameact Yesu moja ana sura mbaya. Na nasema, unajua tafadhali wangechukua mtu kama mimi ni handsome kidogo, si ndio? Mimi unaona niga Somali Terere. Si hata mimi kidogo na handsome. Shekhe wakatoa mtu wallahi, ukiweka na Daniel hapa hakuna tofauti, ati Yesu. Anamwambia Uthman, tupa clutch utembee. Shekhe, sizungumzi mambo wale mumeona mtandao, nimeweka kwa posti yangu. Jamani, ni mambo serious sana. Watu wanaona kama ni mambo ya mchezo. Ati anaambia jamaa moja Muislamu ati tupa hiyo clutch utembee. Wanaongea kizungu. Tupa utembee. Jamani, naambia makanisa hivi hivi jamani, kama mmeona post, angalia Salim Ndeda, nenda kwenye wall yangu utaona nimerefute hiyo. Akaweka Yesu mweusi amevaa kaunda suti nyeupe na sura inakaa kama ya Daniel. Jamani, inna lillahi. Watu wanaona kama ni mchezo, na Wakristo wana matusi dhidi ya Nabii Allah Isa. Wanasema Christmas ni kuzaliwa kwa nani? Jamani, wanasema Christmas ni kuzaliwa kwa nani? Alafu wanakuja na kitu kingine wanasema Father Christmas, Merry Christmas. Wewe unajua maana yake? Unajua? Sasa ikiwa Yesu amezaliwa kimiujiza kwa neno la Mungu, Father Christmas anatoka wapi? Kama sio ile maneno ya Mayahudi. Walisema Maria amempata Isa kwa nini? Amempata Isa kwa nini? Kwa zinaa. Qurani sura 4 aya 158 Mwenyezi Mungu anasema na kauli, walisema kauli kubwa chafu kuwa Mariamu amemzaa Yesu kwa zinaa. Wakristo wakasema sadakta, wakalete Father Christmas. Nyinyi hamwezi elewa, pengine nyi Waislamu hamuelewi, lakini mimi naelewa kwa sababu nilikuwa huko. Haya ni matusi. Hawezi kuwa Yesu amezaliwa kimiujiza alafu ulete Father Christmas. Manake nini? Manake nini? Wewe Muislamu ukiwa na akili mzuri, manake nini? Manake huyu ndiye alimzalisha Mariamu. Kwa hivyo hata waamini Yesu amezaliwa kimiujiza. Ndio hii mchezo wanaifanya. Watu wanaweza kuona kama ni kitu kidogo, but this is a blasphemy of the highest order. Iko hapa, sio maneno yangu jamani, msije mkasema ni maneno yangu. Na imeaktiwa dakika 4, nikairefute tena, nikaiweka hata kwa TikTok. Na Waislamu wanaona tu kama tusipodili na hawa jamaa head on collision, wataendelea kuchezea dini, kwa sababu wao kwao dini sio kitu, kwao dini ni biashara. Nataka muisikize Uislamu, muiangalie kama mnaweza kushare pia, mnaweza kupata. Huu ni mchezo. Baada ya kuona ameshindwa hoja, wakaamua wa akti sarakasi sarakasi, vitu za ajabu ajabu. Yesu mweusi ndio huyu hapa. Eh? Huyu jamaa, alafu ukiangalia ni kama ndugu moja TikTok. Jamaa anaitwa sio Othman, mwangalieni tu.
Farouk,
Faruk, anaitwa Faruk.
put down your crutch and walk.
Throw your clutch and walk. Yesu mweusi anaambia Faruk,
You are the Holy One.
One who is to come.
Nini tena?
Mihadhara mbalimbali inayotupa elimu kwa mashehe mbalimbali walio wataalamu. Mihadhara mbalimbali.